Kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Yangu Mama Samia Suluhu ambaye alinipatia jina la Suluhu. Yeah. Kwa hiyo mimi najionea fahari kubwa leo kuja hapa kushirikiana na watu wengi wa Tanzania na nafikiri nafurahi sana. Alafu sasa hivi nimepewa nafasi kuulizwa na waandishi wa habari nje, wananiuliza kwamba nikiweka watoto wawili tofauti wa China na Tanzania pamoja, tofauti kabisa ni nini? Yaani nikitaka kuwatofautisha hawa watoto wawili, niliwaambia ni uhuru. Kwa sababu gani? Katika China kama watoto ambayo wana umri wa chini ya 10 au yani watoto wenye umri wa miaka 3, miaka 4 kama hawa wameshaanza kujifunza mambo ambayo tunawapatia kujifunza, yani ngumu sana nafikiri kwa kwenu ni kuelewa. Kwa mfano mimi nilipojifunza hiyo piano au kucheza chesi au kama mnaofahamu Chinese Kung Fu wakati nilipokuwa umri wa miaka 4 5. Kwa hiyo wakati ule nafikiri siku zote najazwa na vitu kama hivi kila siku, na kili hamna muda wa kujifunza au kupata furaha ya kutosha kwa watoto wanastahili kupata. Kwa hiyo nafikiri hii ni tofauti kabisa. Wakati nilipotembelea Tanzania niliona watoto wengi ambao niliongea nao wakati wanatoka kazini au wanatoka shuleni au wanacheza mchezo, tabasamu yao inaelea kwenye uso wao, ni kimaumbile na inanivutia sana. Yaani hii nafikiri ni uhuru wa watoto. Ni tofauti sana ambayo naona ni wa China na wa Tanzania. Samahani, nimeongea nyingi. Ya pili ni muhimu sana kabisa ni leo kwa kuwakilisha kampuni yetu. Huyu ni nani, bosi wangu, mkurugenzi mkuu wa Star Times, na leo tunataka kutoa kwa niaba ya kampuni yetu ya Beijing na kutoa hiyo mchango kwa ajili ya kuwasaidia watoto na kuwapatia fursa ya kujifunza mambo mazuri mengine na vile vile kuwapatia bweni au vitabu mbalimbali. Kwa hiyo hiyo milioni 10 nafikiri itawasaidia sana na tutaendelea kushiriki na jamii. Aya, asante.
Mheshimiwa Jokate, yawezekana mgeni rasmi anataka kujua jina lake anaitwa nani. Eti brother, unaitwa nani jina lako?
Juma Suluhu Sharobaro.
Na umetokea wapi?
Kisarawe Msanga ni mtanashati mwenye kiduku kibwenzi.
Mheshimiwa Jafo na Dr.
Asante.
Hamisi unacheka sana bana.
Sawa, karibu. Karibu tumpelekee mgeni rasmi pale mpate na picha. Tumpelekee mgeni rasmi na mbunge wetu wa Kisarawe.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.